Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kila ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole, mfalme wa Instagram au tunamuita ni DC wa Instagram.
Msemaji huyo.
Ya msemaji wa Instagram bwana. Juma Lokole bwana, unajua jana alikuwepo pale kwenye party
Lazima asingekosa. Yule ni rafiki yake.
na wengi walikuwa wanamwangalia yeye.
Yule ni rafiki yake, unajua hata pale baada Esma kumuita, alipomuita Ntalaji, baadaye akamuita naomba na Juma Lokole aje. Kwa hiyo Juma Lokole naye akamwongea neno pale. Kwa hiyo ni rafiki yake, akasema mahabati mwa moyo ini kalia nyongo, si vitu kama vile majina fulani ya mahaba, alafu
Akasema kwamba muhabati wangu hapa majina hapo akasema nakupenda sana.
nakupenda sana. Msinzo akanasema hey, maneno yote hayo, alafu anaumia moyoni.
Sema huyu Msizwa tayari ameshamjua Juma Lokole kwamba ni moja kati ya marafiki wakubwa wa Esma.
Yeah, nakwambia miaka 15, 13 ni marafiki. Kwa toka mwaka 2007.
2007, 2007 ya.
Yeah, ni marafiki. Kwa ni kitambo sana. Kwa miaka 13 ni kitambo sana maanake yani walikuwa bado sasa ni Juma Lokole nao alikuwa bado hata naye unajua ukitoa miaka 13 kwa Juma Lokole umri alionao alikuwa bado sasa.
Miaka 13. Hata Diamond alikuwa hajatoka.
Kwa maana yake Diamond pia ana haso haso harakati hizi nini za maisha za muziki, Juma Lokole alikuwa anafahamiana na Esma Platnumz, kwa maana kitambo sana unajua.
Esma. Kwa zamani sana bwana. Ndio maana watu walikuwa wanajiuliza hajagusa kweli?
Vipi hawa? Hivi ndio urafiki tu wa ule ushikaji.
Au ndo mwiba sijui au uchomi sijui nini.
Huenda ndo mwibamba ucho. Huenda labda ni yule mshikaji alikuwa anamtengenezea tu mipango kwa mademu. Unajua labda Esma ya basi nimwambie sio demu namtaka, vitu kama vile.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo sasa ni washikaji kitambo sana. Kwa jana naye lazima asingeachwa kwa njia yoyote, lazima angetokea.
Kweli.
Yeah.
So aliitwa pale na kwenda kuongea mawili matatu na alizungumza bwana yake ya moyoni kwamba bwana, ndoa ni baraka, lakini vile vile ndoa ni ndoa inatakiwa kukingwa. Akasema kwamba Esma bwana, sasa hivi uende na kujua tabia zako, mambo ya kusema mimi ndo dada yake Diamond hapa zishie getini, ukishafika ndani wewe ni mke wa mtu.
Zishie getini. Yeah.
Mambo ya kusema mimi ni dada yake Diamond, mambo hayo yote yaishie huku huku nyumbani.
Ishe kweli.
So alizungumza mambo mengi kwa kweli, na ikafika au kafika muda wa kutoa pesa.
Na yeye ikabidi sasa aonyeshe kwa sababu kama rafiki wa au ni dada yake anaolewa, kwa sababu walianza kuitwa moja moja, kila mtu anatoka kwa uwezo wake. Bana yeye akabidi ajitutumue. Lakini pale alikuwa na vipesa, akaanza kutoa naye zawadi. Moja, mbili, hizi zinahesabika. Diamond akamwambia haitakiwi utoe hivyo. Itakiwa uchukue mapesa ambayo ni mabandali unakabidhi. Hakuna cha kutoa ile moja moja. Unajua?
Okay.
Kwa hiyo kina Juma Lokole ndio alichokifanya. Kwa hiyo yeye unajua anatoa Diamond alikuwa anazoa kama 8 hivi anarusha 10 hivi, yani nyingi nyingi.
Mabandali.
Yeye mabandali sio sasa yeye alikuwa anatoa kamoja kamoja. Naye pia aliweza kutoa kwa kiwango chake, tunasema kwa nafasi yake.
Ya kwa Mbea, unajua yeye anasema kwamba yeye ndo Mbea tajiri.
Mbea tajiri. Mbea tajiri. Wanaambia
Kwa akina Karima Story, akina nani, anasema hao hawana hela.
kuna katibu. Wale hawana hela. Katibu namuonaga na gari. Katibu ana hela na hela na gari bana.
Katibu, alafu nasikia ni class. Unaona hata leo alikuwa live bwana, alikuwa anazungumza na mashabiki anasema kwamba yeye bwana pale alipo wake kwanza anaenda pia sana kwenye vituo vya watoto yatima bwana.
Yeah. Yeah, nimeona Dodoma.
Kutoa misaada kule, lakini vile vile anasema sasa hivi ana mtoto mmoja ambaye anaumwa.
Yeah, nimeona Dodoma.
Kwa hiyo bado yuko anamwangalia kwanza yeye mpaka pale furaha yake itakapokuwa imerudi. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye kwa kweli naye ana pesa.
Ambaye anatoa. Unaweza kumuona labda ni anafanya kazi, lakini labda kuna issue nyingine, ni issues za matangazo DM, vitu kama vile.
Huenda huwezi kujua.
Yeah, of course ana kigali bana yule, naye ana maisha yanaendelea mjini hapa bana. Watu siku hizi maisha ni ujanja ujanja, kila kitu ni ujanja, vitu kama vile maisha yanaenda.
Kweli, kweli kabisa.
Kwa hiyo bana Juma Lokole aliweza kutoa na yeye alimpa zawadi Esma.
Lakini Juma Lokole inawezekana hata akamfunika Lavalava.
Lavalava sijamuona anamwaga pesa pale. Sijaona, lakini najua tunaye alitoa, lakini sio kiasi kile. Unajua kila tunasema kila mbuzi anakula kulingana na kamba, urefu wa kamba. Asiwezi kaforce ni kwamba kwa sababu Mondi katoa mabii, akatoa ngoja na mimi nifanye juu chini, hela yangu yote niona kwenye account nitoe. Maana utaanza kulia baadaye.
Tafilisika. Baadaye ndo unaanza hata kumfuata Esma bwana, unajua sisi.
Cheki basi hata 10 hapo ya chai. Kwa hiyo mwanangu, unajua Diamond anaweza kufanya vile, anajua kwamba kuna kijana wangu anapiga show Tanga. Unajua, hizi hela zitarudishwa tu dogo.
Lakini bado hii show itaruka live YouTube.
Itaingia live, ipo YouTube, ya Insta wapi ni Wasafi TV, naingiza kile.
Bado mtapata pesa nyinyi.
Yaani unajua bana, yani yeye kila kitu kwake anachofanya sasa ni faida. Kwa Diamond hata akinywa maji sasa hivi ni faida, umeona?
Yeah.
Yaani anaingiza hela.
Kweli.
Unashangaa hapa anakunywa maji hata dasani, Dar es Salaam nampa ubalozi. Sasa utakuwa kumbe unapenda maji ya Dar es Salaam, maji yetu ni mazuri, basi hebu yatangaze. Diamond akapiga dili. Kwa sababu kile Diamond anachokifanya sasa ni pesa.
Kweli. Kweli.
Anakunywa Pepsi, unajua anatangaza. Yaani kwa Diamond kashikilia kopo lile la Pepsi, unajua hiyo ni hela, yani hiyo anatangaza. Yaani hapo ni hela inaingia.
Hela. Kweli.
Kwa Diamond bana, yeye sio mwenzetu. Kwa hiyo hata kwenye kutuza pale haikutakiwa wamuige.
Kweli.
Yaani hawakutakiwa waige. Yaani hawakutakiwa kabisa waige.
Takiwa kae mbali kabisa.
Ilikuwa wakae mbali, ndio maana alibaki wa mwisho. Sasa anaingia Diamond, sasa wale wengine kaeni pembeni.
Akawafukuza kwanza wale. Jamani, kama mtunzi naombeni mkae pembeni.
Hapo amevaa kanzu moja kama Joho. Kama mtu fulani anataka kufanya graduation ya wale wahitimu wa vyuo vikuu, akatoa pesa hivi mabandali, anatoa mapapa.
Sasa mtu fulani wa Nigeria ni papa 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 Musope, papa Msifa, papa papa wakuja.
Yeah. Huyo ni papa anaingia Diamond Platnumz, hebu mwaga pesa, weka wimbo kwa ajili ya papa. Papa akaanza kutoa pesa.
Alafu kasikia pale Dangote babalao.
Hapo nakwambia vipi begi langu la dola lijaja? Diamond ana sifa, yani nikikumbuka kauli naumia sana. Begi langu la dola limeshafika.
Unasema
Yaani kwanza anayetumwa kwanza na anaaminiwa. Kwa sababu unajua kubeba begi na madola mwanangu ni hatari, eh? Unaweza kufikia kule kule.
Alafu anauliza pale mbele ya mashemeji.
Begi langu la dola, alafu unajua ni begi, sio labda begi la madaftari ya shule, si ile begi. Yaani ukisikia kuna begi na begi. Sasa lile ni begi. Eh?
Background la dola.
Begi langu la dola sio begi. Unajua begi ni dogo. Begi langu la jamani ni begi. Sasa ilikuwa ni hatari sana. Kwa mtu anaagiza begi la dola kwa ajili ya kutoa.
Hatari.
Diamond ana sifa sana, hatari yule jamaa.
Na nilifika bwana. Tuya kwenye vibao kata pale akaanza kutoa dola tu, alikuwa anashika kichwa.
Nilifika ya akaanza kutoa dola, afu wapo swimming. Wapo swimming pale mtu kula, yani hela zinaingia kwenye maji, yani hawajali. Tu anagawa pesa. Ndio hivyo bana, Juma Lokole naye pia alijitahidi kikweli kwa uwezo wake.
Kwa uwezo wake.
Hata kama ni 50,000, hata kama ni 60,000, basi fresh inatosha kwa sababu ndio hivyo uwezo wake.
Nasema inshallah alhamdulillah kwa hicho kidogo.
Ndio nana nasema kwamba ndio uwezo wangu ulipoishia ningekupa nini?
Nitangupa nini tena?
Ndio hapo ulipoishia yani. Atafanyeje sasa?
Kweli kabisa.
Alitoa hiyo pesa na yeye fresh, japokuwa sasa hivi kuna wengine wanalia, ni hela zote zile nimetoa, unalia. Chibu ashazoea. Kwa hiyo masuala ya kutoa gari, kumnunulia mtu gari
Ukuta zile tayari kwa ameshaziandaa bwana, hizi nitampa sister.
kashaandaa kwa dada nitampa. Ila kuna sometime
Alipokutana na mashemeji pale ananyoa na moto, ikabidi aongeze hela.
na hivi unajua kuna kitu unaweza kufanya kwenye sherehe, kwenye event makubwa kama yale ulikuwa hujapanga kufanya. Unajua unaweza kufikia labda umefika pale ukaanza kutoa hela.
Nakubali.
Simba mwenyewe, Simba umeishiwa, Simba umeishiwa. Sasa ile sema umepanga kama utoe milioni.
Alafu unaona pale kuna wadada wazuri.
Kuna wadada pale afu kuna jina kama Diamond aga na pesa.
Alafu na jina.
Simba ulikuwa umepanga labda nitoe milioni 2, ukafika pale Simba, huyo ndo yeye ndo tajiri, yeye ndo mwenyewe huyo, huyo ndo mwenye harusi, huyo ndo, afu hela zimekata, nifanyeje? Sifa ikabidi yaanzie. Zile dola alikuwa hajapanga kuzitoa jamaa. Akasema sasa hapa hela nimeishiwa, niaibike. Bega dola limefika. Unaona? Ikabidi yaani unafanya kitu ambacho yaani ukutegemea ile miemko sasa anaanza dola 100 anachezea 200,000.
Dola mia mia. Yaani kanoti kamoja 200,000.
200,000 na point.
200,000 na point.
Ya afu inayofuata tena 200,000 na point. Kwa hiyo akitoa kama dola 100 tena pale, akitoa 100 mara 100 maana yake ni dola 10,000. Kwa dola 10,000 au kuzidisha mara 2 ni kama vile milioni 200. Milioni ngapi? Milioni 20?
Mia mia mbili.
Milioni 200 sio 20.
Ngoja kwamba umesema?
Dola 10,000 mara milioni kama 20.
Hebu dola 10,000, si ndivyo?
Ya.
Dola 10,000, dola 10,000, kwa 2,300.
Kuiconvert kwa hela yetu ya kibongo bongo. Milioni 23.
Milioni 23.
Kwa kama aliweza kutoa dola 100, kwa hiyo zile dola 100 akatoa, maana yake alitoa milioni 23 kwa dada yake. Hela nyingi sana. Ila hela ya kawaida sana kwa Mondi. Hela ndogo sana. Zile begi ile kwa hela nyingi sana ile.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.